Saidia kama kawa kama dawa. Now we are live from a very awesome location hapa hivi. Sisi ni watu wa ghetto na proud to be ghetto people, au sio Mr. Debbie? So we are live from this ghetto and today we want to speak about okay, we are speaking about Gang City, but we want to emphasize on something.
Ndivyo, ndivyo.
There is kuna zile rivals between gangs ambazo zimekuwa kwa hii cities down underground.
Yeah, yeah,
Manze ukienda kwa mtaa fulani unasikia "We are the one here." Sisi ndio gang wa hii area, unasikia? Eh, sisi ndio gang wa hii area manze, and that is something that it shouldn't be happening. We need youths manze to be focused with the future, not be focusing with owning an area and waging war against another gang from another area.
yeah, yeah, yeah.
You see? So Mr. Debbie, unasemaje kuhusu hiyo stuff manze? Mayouth huku nje wamefocus na gang, unasikia tu ati "Hey, mimi niko gang fulani," ati, ati, ati sisi ndio ma first border, kitu kama hiyo.
Uh, yeah, yeah. Now, I came to notice this when we were shooting Gang City, because when we went to locations where we were to shoot, and then you find some like three or four boys are coming, and then they say we own this place, so you must give us something for you to be able to shoot in this place. And that really bothered me because people don't want to work, and they're just idlers, and they have allocated themselves portions of the public land. It's a public land, not a private land. Public land. So they allocate themselves these portions, and when you come and you want to, maybe you want to do something there, maybe you want to take a photo and or something, you find these guys are harassing you and they're making you like look like you don't belong there. Yeah, it's a bad thing, and it needs to stop. Yeah.
Manze, it need to stop manze. Mi sifurahii nikicheki mayouth pale nje mmekaa kwa base ama you're just concentrating ati this is our gang, man, this is our gang. What are you doing in that gang? Are you building yourself?
Yeah,
Are you doing something creative that will build your future, manze? Are you there to build a family or you're there to just be in a gang and be proud to be in a gang and kufanya uhalifu? You know, it really hurts me when I see someone, you've been raised for 8 years, you've been raised for 14 years, and then with all that those years manze, you end up losing the value of those years with just a single bullet.
yeah. You waste it away. Yeah,
You see, and that's why we brought Gang City to this. Okay, we brought that issue through Gang City for you to understand why you need to build your future and to concentrate with your future and stop being gangs manze.
yeah.
Ukiangalia pale hivyo there is someone called anaitwaje, Roxy.
Roxy, yeah.
Unaona Roxy, this guy is hired by a gang just to kill and to do to just to kill to benefit the leader ama the leader of the gang.
Yeah, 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 to benefit the leader of the gang, but not the benefits and do not go directly to him, but to the leader of the gang.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yeah, that's what happens in that script. So I think we need to focus ourselves from doing the right thing, from doing the bad thing to the right thing. We need to focus on that issue because if we don't do that, we're gonna end up a ruined generation because we focus on some things that don't add value into our lives, and I don't think that is okay. So we need to find something to do, maybe join a group like ours. Ours is a family, and we want to do something positive to the public and be proud about it. Yeah. So we need to stop all this. We need to stop.
Man, it doesn't make sense kabisa mayouth waki make grease.
Yeah.
Unajua wanaita geris. Kuna hii geris sijui inaitwa Simba, kuna hii geris inaitwa Matofari, kuna hii geris sijui Mashete.
Yeah. Yeah. Wengine
Manze,
like former, kuna zingine zilikuwa zinaitwa sijui Mungiki, but they have gone down kidogo kwa sababu wenye walikuwa kwa hizo groups wamekuwa wazee, wengine wameingia kwa kuna zingine sijui jeshi la mzee.
yeah.
You know, I used to hear this when I was growing up, but I didn't know the seriousness of this. But there's other groups right now. Like kuna zingine sijui zinajiita sijui Al-Shabaab. Hapa Kayole kuna ile ingine ile tough sana inajiita Yeah, yeah.
Don't mention it. Yeah.
So it's crazy down at the ground.
Praise ourselves. We are people from ghetto. We are reasoning.
Mm-hmm.
We want to build our future.
Yeah.
We want to make our future better. We want to make this better.
The best we can get.
Yeah. So we are here.
Bring to you Gang City. Na najua msha watch trailer.
Yeah.
It's awesome, man. It's awesome.
Yeah.
The movie is dropping, dropping, dropping in the major platforms, manze.
Yeah. Very soon. Yeah.
And this is something that you people need to watch. You need to let your children, no, your youth, not children, your youth to watch this.
Yeah.
Wakuwe wana learn something.
Yeah.
Wakuwe wana learn something that will make them reason. Unaona?
Mm-hmm.
That will make them reason.
Yeah.
And this is through Deby Empire, the most loved family ever.
Yeah.
So far so good, tumekutana na mafans wengi sana and
Yeah.
the feedback
The feedback is really good. And there's this friend of mine, anaitwa Said Kadri. He's a friend of mine. He's older. He's from the other age, but he's really fun. He's really fun because akikutana na wewe nakwambia you're doing the right thing, you feel like you found the mentor you need. Yeah. So I want to appreciate Said Kadri, Kina Hussein, yeah, Kina Suleiman, yeah, the people who appreciate, yeah. So the best of us kutoka hapa grao hapa, yeah.
From ghetto.
Yeah.
Special kabisa.
Yeah.
And so far so good, I can testify that a lot of youth wame see the progress, wameona the need of reasoning, the need of concentrating on the future, the need of bettering themselves.
Yeah.
And most of the youth wame start joining here.
Yeah.
We are growing up, manze. We are big.
Yeah, we are growing.
We started as 5 and we are almost 30. You see, we are growing, we are growing.
Yeah. We are growing.
Before we introduce some of the characters waongee.
Yeah.
So how is Gang City connected to this society?
Gang City is connected directly to this society because it's one of the things we try to address in that movie is the group of gangs. So it is directly connected. Usitafute sana. What is happening there, it is happening.
Yeah, so
Yeah, we're back. Ilikuwa inaleta ma issues kiasi.
yeah, we're back. The internet has some issues. Remember, we're in ghetto live, live from Deby Empire TV yenyewe, and we are here to.
Yeah.
I'm just concerned about the youth because this is the future of this.
Yeah. Yeah.
We are the future of this society. Because tukingojea wazae wafanye something,
Yeah. Nah.
we are the.
Yeah, we're back. Yeah. Yeah.
Let me just introduce some of the characters today. Speak about, you know, these characters about we have these people are from this society and they in one way have experienced these gangs na maybe God akaamua kuwa change, unaona?
Yeah. Yeah.
So let me just introduce some of the characters. Let me start with Roxy.
Yeah.
This is a major, major character.
Yeah.
Though sura yake huwa inakutisha at some point. Unaweza kutana naye udhanie he's a real gang, but he's a reformed gang na very passionate.
I'm gonna leave the space for him to, yeah.
Yeah, so the way nimesema ya hii society manzee iko na songa hapa, songa hapa hiyo.
Yeah.
Hii sura yako inaonekana vizuri. Unajua hii sura yako hutisha society, hutisha watu vibaya sana.
Yeah, hii sura yangu inakuanga tu hivi. Yeah.
Lakini leo wewe ni handsome.
Leo niko handsome.
Songa karibu, songa karibu.
Inakuanga handsome pia, inakuanga handsome pia.
So songa songa hivi kidogo ndio onekane. Yeah, very good, very good. Now today you're handsome. You can imagine the other days venye nakuanga.
Nimekaa.
Anyway, you're talking about youth. Na unajua tuko okay, we are not, I won't mention which so, nini ghetto tuko, lakini we are in ghetto. Na hizi things do happen. Unajua kwa hiyo Gang City it is a real thing, si ndio? We have gangs in the hood, si ndio?
Yeah.
We have different gangs. Kuna wale wanasema hii ni mtaa yetu, this is our gang. Ile ni mtaa ingine, that is their gang.
Yeah.
Na huwezi songa huko hivyo, they own that place, si ndio?
Kabisa.
So we want youth to start reasoning and stop being gangs kabisa. They should be bettering their lives. They should be reasoning how to build their future, si ndio? Wewe umekuwa kwa hii mtaa, And maybe in one way or the other ushaikuwa kwa gang. Ushaikuwa kwa gang kwanza tuanze hapo.
I never, never.
Ushaikuwa kwa gang. Lakini sura yako msee yuko ngawa ni kama
Sura inaweza kaa lakini mimi mwenyewe ni mpole hata wewe unajua, yeah, I'm very humble boy.
wewe ni mpole kabisa. Wow. So ushaiona gang ama ushaikuwa na best mwenye kwa gang?
Gang nishaikuwa na beshte mwenye ako kwa gang.
Ushaipigwa nyongoro mali? Ushaikuwa influenced?
Eh, obvious hii Nairobi influence zizi. Hapo nakuanga niko sete vibaya.
Uko September.
Yeah. Siwezi allow kitu kaa hiyo.
Aha. So hebu tueleze how is Gang City connected na hood?
So nikiona kama Gang City,
Yes, speak out your mind, manze. Speak out. I know you're sharp, man. You're A material.
Yeah, Gang City. Gang City, as in Gang City ukifuatilia hiyo movie poa, inaongelea venye magaidi, like ukiangalia, bro.
Yeah, venye ma leaders wanatumia ma youth kwa ghetto kuwa manipulate.
Yeah, venye ma leaders wanatumia ma youth kufanya hizo stuff kama sasa hiyo the likes of the, who was that the politician, the Duke, yeah, unaona Duke unapata anatumia vijana wengine, utapata kama kwa hiyo character, kwa hiyo movie venye Roxy aliuawa, si ndio?
Rox, nani? Duke. Duke.
Unapata kama Roxy alikuwa innocent, yeye alikuwa tu anafanya ni kuchukua kupeleka. Unaona, hadi kuna pale staff zingine akawa anajua ni nini anabeba, so long as ametumwa ndio uchukue kitu fulani. And the same way unapata psycho set tuko sahi, au wase wako at least juu ama wako na kakitu, unapata wanatumia sasa sisi vijana wadogo wadogo kufanya hizo ma crimes. Alafu shida ikitokea, huyu mwenye amefanya ndiye anakuwa kwa ngori, sio sasa yeye mwenyewe. Unaona? Yeah.
Wow, you can hear that is huyu ni kwanza yeye ameact kama gang mwenyewe. You can see the sura itself. So ukiangalia kwa hii, okay, unajua that is one challenge kwanza tunaweza sema, cause ukiangalia shooting yetu we had a challenge like that. Tulienda kushoot mahali and then magang wakatokelezea, "This is our mtaa, lazima mbonge na sisi, sisi ndio mabazenga hapa hivi, msongea kidogo hapa hivi onekana kwa sisi ndio mabazenga, unaona, lazima mbonge na sisi."
Yeah, nakumbuka.
You see, nobody owns Kenya, right? Nobody owns unless you have a, like nobody owns an area, right? Yeah, we are all Kenyans, sindio? And we shouldn't be you we as youth, we shouldn't be focusing on owning an area. We shouldn't be we should be focusing on building an area ama changing the area to be a better place. Si unajua kuna unajua ni watu toka ghetto kwenda Muthaiga, Runda, places mzuri mzuri ndio kuishi huko ndio wa avoid kunyang'anywa wakiishi ghetto.
Hiyo ni kweli.
So instead ya hiyo, we need to change this hood to make it a better place, ikae kama hiyo Muthaiga ambayo people wanahama kwenda kuishi.
Kila mahali kuko na peace.
Unaona? Kukuwe na peace manze, ama how do you feel?
Hata to me like inafaa sio msee ati ukienda place fulani unaishi place fulani lakini uko na ile uko hauko insecure, unaona? Hauko secure, yani uko na ile uoga uoga, like ule msee mwenye anaishi Karen saa hii ni different sana na ule msee mwenye anaishi Kibera. Hao watu yani huyu wa Kibera anajua tu life yake anytime vitu zake zinaweza bebwa, lakini ule wa Karen ni msee ako 100% sure ako safe, unaona? So tukiishi kwa ile society yenye kila mahali tuko equal, hakuna kila place unaenda unaweza tembea na simu, si ati unaogopa hata kubeba hivi simu juu unaogopa kutekwa, unaona? Itakuwa society ingine fiti sana.
Kabisa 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 kabisa, inaweza kuwa society ingine fiti. You guys, you can hear the minds of this youth manze ambao wamereform and not reforming, those people who are thinking about a better future, who are thinking about building a future that is conducive for every youth. So Roxy, how do you feel ukiona your fellow friend amekuwa taken with a bullet?
Mimi na feel mbaya sana juu kuna shughuli mingi hapa nje zenye maboys wanaweza jiinvolve, unaona? Like most sana sana utapata maboy wenye wanatekwa na mabullets ni wase wenye wako idle, unaona? So unapata na kuna zile stuff zenye msee anaweza fanya zimkeep busy. Niseme hadi ka sisi hii DEBY Empire, si ndio? Like unapata si wote wenye tuko hapa hivi tuko na job, si ndio? Kuna wenye tuko tu idle but at least tunajuanga day fulani yenye hauna time tuna meet mahali fulani, at least kuna kitu tunafanya. So mimi ningependa kuambia hao mayouths wako hapo hivyo, kama uko idle, juu hiyo idle ndio inaweza kulead kwa kufanya stuff zenye haziko juu una kitu ya kufanya, unaona? Tafuta beshte, at least mko na ile kitu yenye inawa keep busy. Unaona, hata kama unatengeneza ka dance crew, nyinyi mna dance, unaona? At least bora uko at least busy, unaona?
Ama wanaweza act pia.
Hata unaweza kama mtu join pia, si mbaya, as long as uko na talanta.
Waambie journey imekuwaje?
For me niseme journey ya kuact, hey, ilikuwa hard venye tu tuliongea pia ile last, ndio? Acting ni damu na acting ni passion, unaona? Hii ni kitu ya kujitolea. Huwezi toka tu from nowhere useme wewe una act na uivie, unaona? Like hata upate hawa wasee wenye wamefika juu majuu kabisa penye sisi tunaenda sasa. Unapata ni msee akianza kukupatia riba yake alianzia chini, unaona? Like sisi tulikuwa uko shy hadi kamera ikikam, hadi words zinapotea, unaona? Haujui what happens mpaka tena unapata director anakuambia bro, fanya hivi na hivi, si hivi, umeshapotea, unaona? Like acting ni hard. Si rahisi venye wanachukulia hapa nje.
Si rahisi kabisa. And then tell the youths manze wache ku focus on just jumping the stairs Kutoka chini kwenda juu instead ya kumove steps by steps, because unajua you can't expect msee kama Meja ame make it and wewe unataka tu kutoka from nowhere uende tu udandie grace yake, unaona?
Si rahisi. You know.
You need to build yourself first of all, a foundation. Hebu just say something about it.
Yeah, like unaona to the youths pia hakunanga success ama victory yenye utawin within one minute. Lazima ikuwe na steps. Unaona hakuna venye utaniambia unatoka class 1 na uende direct hadi form 4. Lazima upitie hizi classes zingine na kuna ma consequences hapo, kuna vitu zenye lazima upass tu. Hadi hao wase wame success walianzia tu hapo chini, unaona. Huwezi kwa kuona gari kesho na leo uko na baiskeli, lazima ununue hata motorbike hapo katikati, unaona. So hadi ma youths hakuna vitu za haraka. Gambling, kama unapata msichana gamble, unataka upate kitu by haraka haraka mapema, unaona, itakuwa hard. Wewe tafuta kitu itakupea psych, chukua hizo pesa, save save, itafika hiyo do yenye unadai hapo kwa kugamble, unaona.
Ebu just in a few words manze, ebu just explain the future of Gang City.
To me, Gang City,
How do you see it? Ama what is your prediction? Ama what do you think?
Gang City is a movie series, ndio? We are expecting episode 2, si ndio? Na mi to my fans hapo nje, mi nawaambia kwanza mu expect vitu moto. Episode 1 ile ilikuwa tu we were just testing. So episode 2 yenye inakam itakuwa kitu ingine fire, na mi na expect tunaenda mahali pengine high kabisa, unaona, high kabisa.
Very good, very good. Gang City is an awesome series coming through, manze. Bigger platforms. Not just we are not just here for fun. We are here to build a better future. We are here to think on how to create a society that every youth can fit in. Unaona? So uko na mafans huko nje, bigger mmoja hata wawili hivi manze.
Yeah, mi na big up hapo kwanza DJ Mapisto penye huko. Najua sahi kaa haoni ni venye si mse wa YouTube, ni mse wa FB sana, but najua ataingia huko hivyo, utaiona bro.
Yeah, tunaenda huko.
Hii ni journey tunang'ang'ana na big up hadi Masangu penye huko wherever you are. Mom, ni life tunang'ang'ana tu huko hivyo. Yeah.
Umewekea wifi? Haona. Hakuna, kuna mmoja hujataja mzee. Ule ule tu mmoja ule.
Naji big up bro, hivyo tu.
Ule avi hujamtaja ule avi. Anyway guys, that is Roxy mwenyewe. Let me just introduce another character. This time a lady. Ladies and gentlemen, Cecilia is coming through. So let's hear. Manze Cecilia last time hakukuwa kwa video. We need to hear from her. She's a wife to do kwa movie kama kuna wale wamewatch hiyo trailer. I need her so that we can hear from her now. Ladies and gentlemen, keep tuned to Debbie Empire kama kawaida, kama kawa, kama kawaida, kama kawa. Cecilia, welcome. So this is Cecilia mwenyewe. You can see that sura. Kama watch Gang City Apes and any trailer, she's been there. Yeah. So introduce yourself. Introduce yourself. We are live. Songa karibu onekane.
Niko na homa. Okay, I'm Sharon.
Songa kwa kamera.
I'm Sharon Kemunto, playing the role of Cecilia and in Gangster. That's all.
Gang City. Gang City.
Gang City.
So what can you say about Gang City?
It's cool.
Songa karibu na mic tafadhali.
It's cool. Yeah.
Just about Gang City, like from start up to sasa hivi venye imefika.
Okay. Kenye naweza sema like ijakuwa hard pia ijakuwa easy, imekuwa tu kwa medium. But tumecatch up tunayo. Gang City it's really good. Yeah.
So how is Gang City connected na hii society?
Aki hapo sijui niseme nini.
So ladies and gentlemen, that is Cecilia mwenyewe. She's shallow the way she is. We'll be hosting her in the next video. Let me just allow her because right now she's just shy. Shy kabisa. Let me just say shy. Let me introduce another character. A very deep character. Yeah. But keep tuned to official, to Debbie Empire, and always maze support this guy. These guys are from the hood and they are reasoning. They want to Create a society that can fit every youth. They want to change this society to be a better society, manze. Let me introduce Rictos mwenyewe, a man himself, the biggest man. Sijui ni adjust camera because this man is so tall. Very, very tall. Karibia hapa karibu na kamera because karibu unaweza unaona hadi anagonga nini kamera juu. Anyway guys, this is Rictos mwenyewe. Last time kwa video kama uliona, he was there, he was speaking about, and I told you guys I'll be featuring his story very soon. I will be uploading it. Very, very inspiring story manze, a story that is worth hearing. So Rictos mwenyewe ako hapa. Rictos, tulikuwa tunaongelea kuhusu gangs in the hood, and that's why we have Gang City as a movie. Gangs in the hood. Unapata hii hood iko na gang yake, hii hood iko na gang yake. We are all ghetto people, right? And that's why unapata that's a major challenge ya why people wakati wameprosper, wameomoka, wanahama kutoka hood wanaenda kuishi Muthaiga, wanatoka hood wanaenda kuishi Runda, those places ambazo kuna security. Why in hood hakuna security? We the youth, instead ya kusupport each other to move forward, to security, ama we do something good that will better our future, we are here now to destroy those people wenye wame make it in life. Unacheki? Instead ya kuwa support and then they support us. It is a matter of supporting each other, unaona? So like this movie ambayo tulikuwa na shoot, Gang City, we had a challenge. Every place tunaenda tunaambiwa, "This is our gang, this is our place, we own this place," maze. You see, youth just being in the hood, just owning a place without anything doing, being idle, manze. What can you say about it?
So sijui niongee na Kiswahili ama English.
Chapa yote, hata Kijaka.
Ah, sawa, acha nichape yote.
Noma.
So history ya magangs, si ndio? As in tuseme kama hiyo Gang City venye tukishoot, unapata tukiingia place tunaambiwa yetu ni ya macho, hii ni place yetu. So as in hii kama ghetto, in fact wanasemanga Dandora ndio iko na ghetto kubwa, lakini
Dandora has changed. Sahii iko changed mbaya sana.
Yeah, it's changed Kabisa. So mi kitu ya kwanza yenye nilikuwa naona, mayouth tunafaa kushikiliana, tusaidiana, at least tunatoa msee mmoja tunamweka mahali kwa kiti, tunasema huyu msee hata kama si wa familia yenyu, ametoka area yenyu, huyu msee ana represent, unaona? So at least mtu kama mimi, at least nikitoka hapa hivi Maria huku Kianda, nifike mahali siku moja Mungu akisema, at least hawa wasee watakuwa wanasema, "Hey, huyu msee tulikuwa tunafanya naye shughuli." So mi kenye tu mi naweza ambia mayouth wakubali tu opportunity na kamingi mara moja. So wakiona opportunity imekamsaidia mtu na yenyewe huyu mtu ameamua aichukulia hapo kwao, ni vizuri tu akikubaliana na huyu msee, juu hauwezi jua bahati ya mtu inatokea wapi. Labda hata siku shutia hapo, unaweza pata Gang City itakuwa kitu fine, si ndio? Ikuwa kitu poa, wafiche hiyo place yenye tulishutia, waseme that was the best place. Lazima tuende tu surprise us, si ndio? So mayouth tu wanafaa jitolee, mnakaa kimoja, hakuna haja tupigane. Juu by the way ukiangalia vipoa, wase wenye sahii wana madana kabisa ni mayouth, na issue zenye wanauliana ni issue za ujinga. So mi naweza tu ambia mayouth wa relax, msee akona principles zake, usifuate mtu juu mtu anafanya. Kila mtu anafanya kitu juu akona sababu. So mi kwa mayouth wote naweza waambia, we kama maisha yako vipoa, usifuatilie maisha ya mtu ama usifanye kitu juu unaambiwa. Fanya kitu inaweza kubenefit, na ukifanya kitu unaangalia, nikifanya saa hii, in the next coming 2 years ama 1 year nita benefit nini kwa hii stuff nafanya saa hii? Usifanye tu ati juu wasee wengine wanafanya kabisa.
So hebu tuelezee, how is Gang City connected na hii society? Because we are talking about gangs, manze, and I'm not happy nikiongelea kuhusu hiyo stuff, hata nitafute synonym nyingine, but it's happening, it's reality, it's a fact, so we need to speak about it. How is Gang City connected na society ambayo tuna live? We are in ghetto.
Mi by that, mi kwanza, kitu ya kwanza, mi si as in, mi nataka kucongrats msee mwenye aliandika script ya Gang City kabisa. Juu yenyewe venye uliandika ni as in, ni kitu real yenye inaendelea, ni kitu inafanyika hadi saa hii. So Gang City ilikuwa tu inajaribu kuonesha venye mayouth wamejaribu wanataka kuconquer, wakae ni kama wao ndio kusema. So Gang City ilikuwa inajaribu tu kubase kwa magang gang tofauti tofauti. Unaona venye wasee wanauana, venye wasee wanakuwa as in corrupted, hiyo design. Unaona venye msee anapewa pesa kidogo sana aende afanye shughuli yenye tuseme in case akose kufanikiwa anaweza dedi. So Gang City ilikuwa tu ni kama Gang City ilikuwa na moral lesson, inajaribu tu kuonesha mayouth hii stuff yenye inafanyika ni real na msee anaweza change. Cause yenyewe ujuangi, unaweza pata leo asubuhi umeamka unachika poa, by saa 7 wasee wanasema msee fulani na fulani amemadwa. So hiyo ndio kitu Gang City ilikuwa inajaribu kuleta hiyo picha. So kwa wale wasee wenye hawaja watch trailer waingie YouTube Debi Empire waangalie, kuna trailer hapo hivyo. Hiyo trailer at least itakupea picha ya nini tunajaribu kuongelea.
Sure. Wewe unakuwa kwa hiyo gang kwanza, ushaikuwa kwa gang kwanza, kitu kwanza?
Okay, so mimi nimelelewa design nyingine yenye mi nimelelewa kwa ghetto kabisa, na mi yenyewe mabeste wangu wengi
Yani ghetto, tuko ghetto lakini umelelewa kwa ghetto kabisa.
ya ghetto yani wacha hapa juu ya plot, ingekuwa ni kusimama na simama juu ya mabati, si ndio?
No. Yeah.
So na mimi niko na mabeste wengi kabisa, lakini nakuanga self driven, si ndio? Ni venye tu unajielewa. So ukikuwa msee mwenye unajielewa, unajua kuna kitu yenye unafanya the right time, si ndio? Msee mwenye alimake hiyo kitu hakukosea. So mi nakuanga self driven, nakuanga najua hawa ni tupige shughuli hapo car wash, tumalize story yetu iishe. Unaona? Kukaa kwa ghetto si mbaya, ndio maana ziko huko, at least inasaidia wasee wengine. Lakini kitu mbaya ni ile pia pressure yenye tunapeana. Unapata msee asema, leo mimi naingia form na ni lazima tufuruge. Unapata msee mwingine hata kuwa na rada ama hajui nini naongelea, lakini anataka kusema yeye pia mimi nitaingia. So we ni kuwa tu youth, kuwa msee mwenye ako na principles zake, kuwa msee mwenye kusema z ni z. Wacha waseme ule msee ni mrazi, ule msee ni mbaya, lakini at the end wewe una benefit. Utaonanga tu kila siku akipotea moja moja moja, wewe ukipiganga story. So mi hivyo ndo at least nimejaribu kumanage hadi sahii hapa hivi penye nimefikia.
So in short uko na mabeshte magang wenye wako kwa magang.
Yeah, niko na mabeshte wengi wengi wengi. Hadi ile saa zingine unaonanga msee akikutishia ati yeye ndakuletea gang, unaangalia huyo msee unashindwa, huyu msee anajua anaongea na nani? Umeona kitu kaa hiyo? Msee anakuambia ndakuletea watu wawili, una smile juu hata unajua labda wase atakuletea ni wase wenye unajuana nao.
Kidogo.
So in short tu history ya gang. Hii ni story tuseme hata kama ni gang, ni ile stuff mnasaidiana, unaona? Watu kama sisi tulikam pamoja, si ni gang, si ndio? Juu si ni mayouth, tulikam pamoja tukaona at least tutoe kitu moja yenye inaweza leta difference kabisa, unaona? Na at least mimi naona tuko na difference nyingine kubwa sana na hao mayouth wengine. Juu unapata hata mayouth sasa hivi wakipita hapa hivi wana admire ile group, wanasema hey, ile Debi Empire jo, wale wase wanaenda mahali. So mayouth tu ni tukae pamoja, angalieni kitu, fanya kazi, kula jasho yako, usikule jasho ya mtu.
How do you feel ukiona beshte yako maybe kwa gang na wewe maybe ukuangi kwa gang na maybe mna vibe pamoja akitekiwa na bullet?
By the way, kitu yuko hurting na unashindwa ngaa, huyu msee ningefanya nini at least nimkomeshe. Lakini unajua the funny thing inakuanga hawa si wanakuanga na kiburi ile design, wanasema kukufa ni siku moja, venye tulizaliwa hiyo siku moja. So unapata ukipea msee advice anaona huyu msee ni kana interfere na maisha yangu, na huyu msee ni mrazi. So saa zingine inaishanga ati umepea msee advice amekula moto na wewe unapata at the end hiyo siku wewe ndio umepigwa mbaya sana. So saa zingine inabidingi at least unasema, unaambia best yako unamuita kando, unamwambia kukaa nao si mbaya, lakini hizi stuff zenye mnapiga nao maround pia si poa. So mi kwanza nilikuwa na best yangu fulani, nilifeelingi ujinga sana. Tulikuwa naye hiyo siku jioni, ilikuwa 24, lakini 25th kwa mkia tulikuwa tunapigiwa simu, msee ameuliwa kona, unaona? Na yenyewe hiyo kitu ilikuwa hurting. Kienda unapata msee amepigwa bullet ka 9. Shindo huyu msee tulikuwa naye jana. So hiyo kitu ilikuwa hurting hadi nilikuwa najaribu kusema huyu msee at least ningeshinda naye hapo car wash, tulale naye kwangu hiyo siku, at least hii stuff ingefanyika. So kwa mayouth tu mnafaa mjue kitu yoyote hufanyika tu masaa yoyote, na serikali iko na mkono refu. So usifanye kitu ukifikiri unafanya chini ya maji ama we ni mjanja. Kuna wajanja kabisa. So mayouth tu mkairada.
Yeah. And that's why Gang City iko hapa to spot the problem and to show you how the solution, what is the solution manze. We are here to show you The real fact that is happening in this society and what you can do about it, manze. You see, 'cause kwanza ukiangalia that Gang City, there is politics, men engaging youth in a negative way, unaona? Wanatumia ma youth. Maybe I'm not mentioning any, I've not said any politician is using a youth, but you see these are things that are happening, that they are real. Politicians, some of them, they're using youth to manipulate their brain, manze. Juu unajua unapata ma youth huku nje, they are jobless, they are idle, unaona? And wanasemanga an idle mind is a devil's workshop, unaona? So because a youth is an idle person, okay, is an idle person in the society, a leader anakuja kutoka hapo, and because of anataka personal gains, he uses that youth in a negative way just to gain nini, power ama to gain benefit of himself, unacheki?
Power.
But he doesn't care about the youth, he doesn't care about the future of the youth. Ile kitu anacare ni about that moment and the gain ambayo anapata. So what can you say about it?
So mi advice yangu tu bado inaweza rudi kwa mayouth. Unaona? Venye tu nilikuwa nimesema hapo hivyo mwanzo. Youth, we kama youth, sawa? Ama we kama mtu individual, unajua yenyewe mi ni Roxy ama Rictos, si ndio? Unajua ule msee kuna politician fulani anadai tumfanyie shughuli fulani. Na bado ukiangalianga na siku ubaya. Kuna time fulani hapo kitambo 2013 kulikuwa area fulani, area tu fulani mbali kabisa na huku. Kulikuwa MCA fulani alikuwa analetea mayouth mabunduki zimejaa kwa gunia, sawa. Na unapata at the end of that year unapata mayouth kama 20 wenye walikuwa wanagawia hizo stuff, unapata ni kama wawili wamebaki. So youth sasa hii ni time poa yenyewe mna associate nao ma politician, lakini unakuwa mjanja, si ndio? Unajua msee ako na manifesto fulani, si unafaa tu mtumie at least wewe kaa youth, unaonyesha msee si tuko watu kama watano, tuko kwa group kama watu watano na tuko na idea ya kufungua base ya manguo, so hiyo ndio place unaweza tusaidia, si ndio? At least hapo hivyo tutakuwa tunaendelea si kama youth, na at least bado si kama Kenyans, tutakuwa tunapigana push kila siku, tunaenda step by step, unaona? Sisi tukisaidiwa na hawa wasee, na sisi pia tuna make sure tunasaidiana pale pengine, na wale wasee wenye wamesaidiwa pia wana make sure wanasaidiana hivyo hivyo tu. Lakini sio unapata kuna ile kitu inaitwa tamaa. Unapata msee ako na tamaa, anataka hii, anataka hii, amepewa hii lakini bado anataka ile, akipewa ile anataka ile. So sasa hii ndio hii time yenye mayouth wanafaa sasa wa relax. Kwanza sasa hii ni December, wana madua wengi kabisa.
Sana.
Sasa hii weka youth, we tulia, sikiza maneno unaambiwa. Relax, wacha story ya mageng. Kaa kiwewe, wacha watu wasemee ule msee ana msimamo, wacha wasee wasemee huyu msee ni mlaina. Yeah. Lakini at the end huwa unajua mimi nafanya hii juu ya hii. Unaona? Kuna hii stuff yenye unapatanga mtu ameshikwa ama mtu ameuawa na yeye hata hakukuwa anajua ni nini inaendelea. So hiyo ni ile kitu inaitwa peer pressure. Unapata mimi nimesema leo acha niende nifanye nini? Acha leo niende nikae na wasee fulani fulani kwao. Lakini hiyo hiyo siku kibahati mbaya, hiyo ndio siku yenyewe wale wasee pia walikuwa wanatafuta. So unapata bana, unapata maisha ya msee imeishia hapo na ni msee mwenye alikuwa na future poa.
Influence.
So my youth nyie tu mrelax, mimi naweza sema hivyo. My youth mrelax. Fanya kitu itakusaidia na kitu at least itakusaidia hapo mbele, ataka itakusaidia saa hii. Then kitu ingine, patient ni kitu ingine na pay kabisa, na hiyo ndio kitu mayouth hawaonangi. So mi kama youth mwenzenyu naweza waambia, ukikuwa msee wa kutulia, si lazima Mungu ajibu maombi yako hiyo masaa, ama si lazima hiyo kitu yenyewe umefanyia kazi hiyo masaa ikupe hiyo masaa. Tulia, Mungu na ujibu maombi, sio ni ukweli?
Sure, 100%.
Mungu ujibu maombi. So mayouth tu mkikuwa na patient, kila kitu itakuwa sawa. Yeah.
And again, kitu ingine I've just realized about hii society, man, we tumetupa God mbali. Tumetupa God mbali. And when you are empty of God, like you don't have God in you, man, you can't control yourself. You can't see things that are beyond you. Unaona? You can't, yeah, like there's some things that you can't get out of yourself without God. Tumetupa God mbali sana. Mayouth manzee sahi like hawatambui God.
And God ndio the creator and ndio everything in this life. Whether you are a Muslim, whether you are a Christian, there is a God. There is God. I don't mean a God, but God. There is God. Okay? Kila mtu anaamini God, right?
Yeah.
So mayouth wametupa God mbali sana, and we need to come back to Christ. We need to come back to God. We need to come back to His presence, manze, for us to be able to manage our brain, for us to be able to think, to have wisdom on how to think about our future, on how to create a society that can fit every youth. Unaona, si a matter of sitting around a gang and just taking some drugs and feeling like you're the body, like wanasema first border, you're the king pia, unaweza piga kila mtu, like unaweza gwara kila mtu.
Yeah. Good.
No, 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 no. If you are idle, manze, go to church, go to mosque, pray about your future. Pray, ask God to show you your purpose, ask God to show you the mission that he created you for. Kila mtu ako na mission yake yenye God amemcreatia, right?
Yeah.
Mission yangu inaweza kuwa different na yako, unaona?
Kabisa.
But everybody has a mission, and God siku ya judgment atakuja kujudge. Why didn't you accomplish the mission?
Ni down. Kuna downtime. Tuna ile drop ni downtime tuitarudi.
So we are here to grow together, manze. So maybe tukiongelea kuhusu the same topic, maybe to those leaders ambao they use youth negatively, unaweza semaje?
So to those leaders, eh? Mi kitu ya kwanza naweza sema, unajua saa zingine mtu akifanyanga kitu anafanyanga kwa benefit yake, so ajalingi msee. So at least naweza ambia hao leaders, at least ukifanya kitu, unaona hao leaders kwanza, mose ukiangalia wasee ni wazee na wako na watoi, so mi naweza ambia hao leaders, hii earth ni round kabisa, iko round kabisa, so kitu yote unafanya yuzunguka, si ndio?
Zunguka.
Na uwezi jua penye mtoi wako atakuwa ama mtoi wa mtoi wako, si ndio? So mi naweza ambia tu hao leaders, fanya kenye inafaa, fanyia mtu venye unaweza taka mtu wako afanyiwe ama mtoto wako. Eh, hiyo tu.
Wow, what a wisdom kutoka kwa ghetto. People, mazee, you think ghetto doesn't have people who think. People have wisdom, manze. These are wisdom from ghetto people. These are people ambao wamelelewa ghetto. And very soon I'll be bringing a show about experience different. Like we are experience different. Huyu msee ako experience different in life. I'm experience differently in life. Unaona? In ghetto style. We need to change this ghetto, manze. My heart is just to see ghetto a safe place to live.
Yeah.
My heart is to see ghetto youths working together to build this nation. My heart is to see ghetto changing. My heart is to see people wakihama kutoka Runda wakikam kuishi ghetto, like hiyo ghetto inatoshana Runda. My heart is to see Runda and ghetto on one level. Unaona? Ama ni aje?
Kabisa.
Jua haina haja ni make it in life then nihame kutoka hapa. Hii ni mtaa nimelelewa, niende kuishi huko Runda, unacheki.
Hii ni mtu umeelewa. Yeah, kweli.
Mbona nisiomoke, ni change hii society place, hii ghetto, ni make it a place, ni make it a good place like Runda and then stay here.
Yeah.
You see?
Kabisa.
Yeah, so instead ya ku and again kitu kingine nimekumbuka, next year is election na manze we are speaking about it right now.
Yeah.
Unaona? Still the same leaders 5 years ago, they will come back. Remember 5 years ago walikam wakatuchocha, wakatupatia madhao machwani, tukaenda tukakula nini, ma drugs, unacheki, wakatumanipulate, wakatupatia fake promises and then wakaenda wakapotea all of a sudden, wakatuacha tukimadwa kama mayouth, juu ni sisi ndio tulikuwa tunawa protect, sisi ndio tulikuwa tunafanya, tunawa help kufanya biashara legal, ndio at least wapite hizo nini zao, ma election zao, but again wakaenda wakapotea kabisa, unaona?
Machwani tukatupiwa. Kabisa. Yeah.
And then they are coming now back after 5 years. What is your say?
So mi kitu ya kwanza naweza ambia mayouth ama naweza ambia kila msee, politics is a game. Hii ni game. Na ukiangalia vifiti, hii game ni funny sana. Ni kani futa. Unaonanga football. Tuseme kitu kama Man U na Arsenal, si ndio? Hawa si watacheza at the end of the day, si ndio? Arsenal ishinde ama Man U ishinde. Hawa si watagoteana. Lakini Ama hawa si wenye wako huku hivi nje, si ndio? Ma spectator, si ndio? Sisi wenye tuko huku hivi nje tutabaki tumeachiana lawama. The same way with politics. Ama leader watataka kutupiganisha, watupiganishe, watupiganishe, si ndio? Lakini at the end of the day utapata breaking news, hawa si wako kwa hoteli fulani wanakula lunch, si ndio?
Kubwa sana, kubwa sana.
Wanakula lunch. So sasa hii is a high time yenyewe si kama mayouth ama wa Kenya, tufungue macho tuone kitu reality. Msee hawezi kupromise atakujengea, msee hawezi kupromise atakujengea ploti, na umekaa karibu 15 years wewe hujaiona hiyo ploti, na ni ma politicians wengi wamekaa wakienda wakiendanga. Mtu hawezi kuambia ati nitakujengea barabara, hiyo barabara imekaa 10 years haijawahi jengwa, na wase wenye wamekuwa ngapo ni wase wamekalia seat poa, si ndio? So mimi nataka tu kuambia Wakenya ama wase wenye next year watafanya elections, choose wisely. At least angalia yule mse mwenye akupei tu manifesto, mse mwenye ako na ideas, mse mwenye anaangalia talent ya kila mtu, mse mwenye anajua hapa hivi kuna watoi fulani na fulani wako poa futa, mbona nisijengee hawa wasee kiwanja, si ndio? Ama mbona nisitafutie hawa wasee sponsorship, si ndio? At least wasemee Wakenya fulani fulani walienda majuu. So sasa mimi naweza ambia tu Wakenya ama wase wenye next year watapiga election ama watapiga kura, si ndio? Wase wenye next year watavote, msee usitupe kura yako, sawa? Choose wisely, angalia huyu msee atanisaidia nini na nini, ama hata kama atanisaidia, hawa wase wenye wanakuja huku nyuma, hii generation next inakuja, watabenefit nini kutoka kwa huyu mtu? Wewe usiangalie hiyo tao moja unapewa ama tao mbili, si ndio? Wewe unafaa uangalie huyu msee ataacha nini hapa hivi nyuma, ataacha nini yenye imestand, yenye wase wenye wanakaa huku nyuma at least watajisaidia nayo. So kwa Wakenya yenye tumepewa promise mob, si ndio?
Sana sana sana.
Promise imekuwa mingi, unapata politician anapita hivi na chopa akitupa mado, sawa? Msee unaingia box sasa hii pesa haiwezi kusaidia, hata ukipewa ngiri 10 itaisha na utarudi penye tu ulikuwa.
In fact anakupatia thao. At the end of the day utanunua unga na mboga utakula.
Iishe.
That is one day. Huyu msee anaenda kula that money for 5 good years, man.
Five good years.
Umekula thao. You're suffering for 5 good years. He's eating for 5 good years, man.
So mi kwa wase wenye mnaenda kuvote sana sana, mi niko na nyinyi juu hata mi next year nikaa ndapiga vote mbaya sana. Tutakuwa hapo hivyo, tutaingia hapo ballot, lakini mi naweza waambia kabla hujapigia msee kura, fanya vitu mbili, choose wisely, na usipigie mtu kura juu rafiki yako anampigia. Rafiki yako ako na sababu na pia uko na sababu yako, so mtu asikudanganya ati huyu ndio mtu mpoa. Mtu mpoa ni wewe utaona, si ndio? Venye tunaambiwanga tu the beauty of a girl, si ndio? Ina lie on the beholder, si ndio? Kabisa. Hivyo hivyo tu the same way, mi ndo naona msee ako fine na wewe utaona msee yuko poa. So the same way my youth, tujitokeze tuangalie huyu msee ako na ideas gani zenye atatuletea, si ati atatufanyia nini. Tuangalie ideas zenye huyu msee ako nazo kwa kichwa, yeah.
Very good, very good. You can hear the wisdom. Wacha nikatie hapo juu unaweza mwaga zote hapa hivi hadi kamera i explode maze. So let me just introduce another character of Gang City, a lady this time. We need to hear from a lady. You know, people think that men, youth, male youth ndio mostly wanakuanga in gangs. So let's hear from the female perspective. How is it? How is it? How is it? How is it from a female perspective now? So, ladies and gentlemen, as you have heard, that is characters of Gang City. And man, my heart is to see ghetto changing. My heart is to see youth thinking wisely. My heart is to see ghetto rejecting leaders that doesn't benefit them. Why should you just take 1,000 shilling and suffer for 4 good years? Why should you be cheated that utapata job for someone to benefit, for someone to just enjoy that those 5 years because of you? Man, don't suffer. Youth, don't suffer in ghetto alone. Don't suffer, man. If there is something you need to do, man, think, think. And most importantly, come to God. God is everything. You need to ask God to change this society. If we all team up as ghetto youth and pray and commit ourselves in God and pray that God changes this society, mazee, tutafika mbali and God will hear our prayers. But man, with the current situation, nothing can happen. Only God, only in God That is where the solution is. So let me introduce another character, a female this time. Let's hear from the female perspective manze. Kuna nini? Karibia Kate mwenyewe. This is huu ni champasi kwa movie. Karibia hivi onekane. Eh, ni mfupi jameni.
TikTok mimi ni mfupi kai.
Wewe ni mfupi? Haki ya Mungu. Anyway. Yo, so
So basi nicheke.
wewe ni mfupi. Arra, let me just adjust this camera because you're too short a little bit. Sorry guys, because she's short a little bit. So niko na Kate mwenyewe hapa. So how's you?
I'm good.
You're good.
Yeah.
Ongeza sauti jameni, wa Kenya wakusikie bana. You see you're live here with 500,000 followers watching. So you're good.
Yes, I'm good.
Ushaikuwa gang?
Ah, sijai kuwa gang.
Ushaikuwa chambazi?
Sijai kuwa chambazi.
Awacha, sema ukweli. Ushaikuwa chambazi?
Ukweli sijai kuwa chambazi.
Ushaikuwa na beshta kwa gang?
Mm.
Eh, wengi sana.
Nishaikuwa na best sana.
Wengi hata sasa hivi ni familia bigi sana.
Sahii ni familia by the
Ama hiyo ndio unajifichanga unasema ati mtu akinichokoza naita hawajangu.
Ah, hapana. Si tu wakinichokoza but wako tu mabeshte.
How is life in ghetto na gang?
Kwa life in ghetto iko too harsh. Yeah. 'Cause yani sawa.
Tumia hata Kiswahili ina noma. Tumia hata Sheng ina noma, inaeleweka. Yeah, tumia.
Okay. Unajua saa genge ikiwa hivi ghetto, unajua ni harsh 'cause unapata au ndo yani ni kama macho yote ya mtaa imewaangalia, unaona, mistake tu kidogo ni yao, mistake tu ni yao, unaona. Yeah, so mi naweza sema tu ni harsh.
Okay, unajua wewe uko kwa Gang City episode 1 na mostly the whole series, the whole season. So how is Gang City connected with this current society right now?
Okay, the way it is connected is that unapata yani unasaa vile mabozi wanaingia kwa ma bad groups hivi maujangili tu wanaenda wapate do kumada waseni wapate do, saa hivyo ndo iko connected. Yeah, na pia kwa society imeconnectiwa as in unapata kama tuseme kama example tuseme maybe MP wa place yenu amefanya scene fulani na anajua place atapata maboys wake, unaona, maboys tu wapole wajui nini, anakuja tu anawaingizanisha huko hivi kwa stuff kaza kumada, unaona, yeah, kitu kaa hiyo sasa.
And then how do you feel ukicheki a leader mwenye alikuwa amewapatia promises kama mayouth in ghetto akienda and then I come back after 5 years?
Wa hiyo inakuwa ngori. Kwa sasa ameenda alituachia nini? Na hata vile ameenda aje angalia nyuma kuangalia ni nini aliwacha, unaona. So hiyo inakuwa tu story ingine, but story tu ingine. Hey.
So how can you advise maybe a youth mwenye alikuwa amepromisiwa ama mayouth ambao walikuwa amepromisiwa in ghetto, maybe watawekewa mulika mwizi tano na after 5 years maybe amekuja amewadanganya na kamulika mwizi kamoja?
Mi naweza ambia by the way mayouth mmechochwa, si eti nini, ni kuchochwa by the way, wanachocha ndo sasa hivi vile wanataka, si ndo wakale hizo maseats. Si wamekama wamesema, oh, nitawafungulia ma jobs, nitawabuyia wheelbarrows, yeah, stuff kama hizo nitawafanyia nini, yeah, but unajua wakishaingia pale hivyo hakuna kitu watakuwa wamenunua. And then wakienda hizo 5 good years wameenda, hakuna kitu yote watafanya. So mi naweza waambia we vote, unajua hata si lazima watu promise, but kitu iko angalia ni nini watafanyia place yetu, yani sisi wote, si eti mimi peke yangu ama ka group fulani, sisi wase wote tukue poa, unaona, kwa ajili tumepromisiwa mpaka tushazoea, imekuwa ni kama chorus, unaona. So utaka kuchoose msee mwenye yani akulead kama kiongozi vya MP hivi, angalia msee mwenye yani unaona huyu msee tukimweka pale hivyo kuna kitu atatufanyia sisi wote, atafanyia wamama, atafanyia wazee, nini nini, stuff kama hizo. Tusiangalie do by the way. Do ziko, do ni maua. Kuna time mvua itanyesha, mimea zitamea, kuna time kutakauka bana, unaona. Sasa hivyo ndivyo kuko.
Yeah, for me I do believe in voting for a leader hata kama hajanipatia pesa, but a leader mwenye is responsible for. Kama umepromise something, do it mazee. And in fact, leadership, if you want to know a good leader, man, look at the actions.
For example, umechoose a leader for the first time, for the first term, tena amekuja the second term. If this leader did something in that one year, man, choose that person for the second time. Leadership should be seen in one year after sitting the nini for that seat kabisa. Ama unaonaje?
Si ndo hata si one year peke yake.
Mm?
Anafaa kuangia anatembea mtaa
3 months. Hata in fact kwanza anafaa kuwa na
the whole year, but the good 5 years.
Okay, I'm just saying ashaanza kazi.
Ashaanza kazi,
Ashaanza kazi the first year that is.
anafaa tukumbuke, ndio?
Juu pesa ziko kwa serikali, pesa ziko. We are giving tax manze.
Yeah.
Tax tunatoa mingi sana ama au KRA umekuta kweli?
Kai. Na kwa hizo tumetoa seti nini?
KRA umekuanda kweli, najua wakiniona nikiongea hapa hivi watanirarua. Watasema nimeomoka.
Eh, si eti nini, ndo tumetoa mob sana.
Yeah. And again ukiangalia manze, ghetto is a place where ndio tax inatoka mob. It hurt me manze nikicheki mama mboga anatoa tax kubwa than ule msee mwenye anaishi Karen, and still the same money ambayo hiyo tax, the big share inaenda kwa ule msee mwenye wa Karen, the smaller share inakuja kwa huyo msee ametoa tax mob. Unaona? How do you feel?
Kuna ile design una feel safe, mko neglected, unaona, but huwezi fanya kitu yoyote, unaona, hakuna kitu unaweza fanya, so inabidi tu accept.
But kuna kitu ambayo inaweza fanywa, kuna kitu inaweza fanywa kwa hii society. Anyway, ushaikuwa na beshte ambayo ako kwa gang?
Yeah.
Na how do you feel ukicheki that friend of yours achukuliwa na bullet?
Itakuwa mbaya sana. Itakuwa tu mbaya.
Imagine ni beshte yako, mna vibe pamoja, mnakaanga kwa nyumba ama mnatembeleana ama mnaongea, ni beshte yako kabisa, but you are reformed, you are thinking about your future, you are thinking about bettering your future, but you have this friend ambayo ako kwa gang. Maybe in one way hujai muadvise ama hujai try kumwambia atoke kwa hiyo ugaidi. How do you feel akitoka kwa ugang? Yani like what is your
Mi akatoka tu kwa hiyo place na feel tu poa.
like bunduki, risasi ime
Risasi tu pale, mi naweza sema tu iko poa, naweza
Unaweza lia.
Wa-
How do you feel this person amekuwa killed ama amekuwa shot na bullet and then you never had that opportunity ya kumadvise?
Amekuwa shot. Hiyo nitafeel mbaya seti nini, yaani nitajilaumu mimi, unaona, cause amekuwa best yangu, tumefanya stuff mob 1 2 3, unaona, yeah, nitajilaumu cause sijai mwambia. Unajua uambie msee akue ile design yenye ah, huyu ananiambia nini, unaona, than kumwangalia tu hivyo, unamuadvise mwambie "Eh, iko poa, kuna form mahali," unaona, yaani itakuwa tu mbaya.
That is wisdom from Kate mwenyewe unasikia, na we are in ghetto. How is life in ghetto as a lady?
As a lady, unajua saa mi nimelelewa ghetto, nimezaliwa ghetto. Okay, to me mi naweza sema ghetto kuko poa, unaona, kuko tu poa, kuko poa, hey.
Tuambie, tuelezee.
Cause hakuna eti nini nini.
Tumesikia a lot of nini interviews kwa TV about ladies na ghetto, ladies na gangs in the ghetto, ladies being abducted, ladies being raped in the ghetto, ladies being mistreated mazee. Ongelea msee, you are a lady, you are a lady na umelelewa ghetto.
Okay, unaona kwa ghetto by the way, unajua saa msee wa ghetto kama mimi, vile mimi najua ghetto vile iko sasa. Ghetto si place mbaya, kitu iko unafaa wewe mwenyewe ukubali uko place fulani, unaona. Ukishakubali kila kitu ina flow hivyo tu, eti story nini nini, story nini nini, mambo bana, kubali. Ukijikubali, yani kitu ni kukubali, kitu imefanyika, kitu imehappen, unaona, hivyo tu. Mimi naweza kwambia tu kubali.
Are you still learning?
Yes, I'm learning.
You are learning. Kuna maclassmate wako maybe mlitoka Raima, wengine wakadrop.
Eh,
Sasa hivi umeingia maybe uko peke yako ka college ama maybe mko na wawili watatu. Where are those others?
Wenyewe wengi walidrop, sio wameingia kwa magang tu hizi mbaya mbaya. Wengine unajua saa kawa Raima, si wengi tunapatananga moja moja, tunakumbushana vitu zingine, yeah. Wengine unasikia mwingine yani alidupoa, yani aling'ang'ana by the way akamada, yani akamaliza shule, unaona. Wengine si unajua tu kwanza mademu, unaona, Maboys bana, maboys.
Boys.
Maboys achana nao bana.
Ukisikia chana nayo, that slogan ya nani anaitwaje, Vini Vaite. Ukisikia chana nayo, jua ni kongori, jua ni kunoma. Yeah, right? So as we prepare to launch episode 2 ya Gang City, remember Gang City is a series, ni movie refu na ni movie ambayo ita help well, okay, the little family ambayo tuko nao ku prosper in this life manze. You see, unajua the once tuna meet kama as a family, this that joy mi wana feel kama as a person, unaona, this that bond, that togetherness wana feel, ambayo maybe hiyo time ningeispend huko hivyo kwa idle, ningekuwa na think mambo zingine mbaya sana, mbaya sana. So as we prepare to launch episode 2 ya Gang City, what is your expectation ama what is your anticipation maybe?
Okay, my expectation ni eti maboys wengine watatujoin.
Songa karibu, songa karibu.
Okay. Yaani kutakuwa na wasi wengine, unaona? Maboys wengine. Yaani mwache kukanga tu hivyo. Still tunadai wasee, kuna wasee pia wanahitajika. Hey, na kitu si expect hapo. Yaani unajua sasa kwa hii ingine tulikuanga na ile design yenye time. Sasa hii ingine yenye kitu si expect kwa hii ingine ni hiyo kudelay masaa.
Okay.
Unajua
In short, nini the idea,
idea.
Maybe si uliona episode 1 kulikuwa na manipulation ya leader na mayouth. So episode 2, what do you expect? Maybe hata before the writer ama the script writer amue kulaunch the script for shooting.
Wa mi chenye expect hiyo nini script itakuwa tu ngori.
Ntu ngori.
Itakuwa ngori kwa ajili mfuka hii ya kwanza.
Itakuwa ngori.
Trailer by the way najua mmewatch hiyo iko ngori. Movie ndio hiyo inakaa, movie yenyewe ni ngori. Pia next time nakwambia ni moto bana. Ni moto.
Wagwan, that is Kate mwenyewe, tumekuwa naye kwa live on air manze, and I promise you, if you are friend to Kate ama okay, friend to Mary outside there na we ni youth manze, just watch the steps. This lady atakuja kuwa a big personality ama a big individual in this world manze, a step by step, and she can testify. It's just a matter of passion and patience. Few years to come, very soon you'll see this lady kwa TV, ama maybe you'll see this lady akiwa na drive gari yake, ama you'll see this lady advertising a lot of brands manze. And we are here to push and to push and to make sure this lady ame step to where anafaa. It's a matter of patience, passion and time, man. Very soon, ama vipi?
Hivyo sasa.
Yeah, and remember man, people, youth, God muhimu, God muhimu. So as I wind up with Kate manze, Kate, your advice to my youth.
Yeah, mi advice naweza wapatia yani, kaa sahii tunaelekea nini uchaguzi. Msifuate do bana. Do itafanya mmess up vitu. Do itawaspoil. Unaona? Wewe kaa maisha yenye umezoea, si eti lazima msee kama kupatie do ndo ufanye kitu fulani. Umezoea kufanya shughuli zako, chapa hizo shughuli. Yaani shughuli utakaa siku ujilaumu, unaona? Sisemi eti shughuli tu shughuli. Ufanye shughuli utakaa chini ujilaumu. Hivyo tu ndo mimi naweza waambia.
Thank you so much, Kate. Thank you for being live on air with Deby Empire Family. So this is Deby Empire Family, manze, and I'm your man, Mr. Idea, kama kawa, kama dawa. You know what? I feel inspired when I see a youth who is thinking. I feel inspired when I see a youth just meditating about a better future. I feel inspired when I see a youth prospering. I feel inspired when I see a youth making a bold step about his life, about his her life. You see, many youth here kwa ghetto manze, they're suffering because of lack of reasoning. Mentors out there, why don't you come and mentor this youth? Why don't you come and mentor this youth, manze? This youth needs your mentorship. This youth manze wanahitaji kukuwa mentored, wanahitaji kukuwa showed a way through. Man, they need you, mentors. People out there, the leaders, we need you to be leaders ambao wanaweza okolea ma youth, not just manipulating them, not just using them, man. Do I need to cry for you to know that I'm speaking sense? Do I need to shed tears for you to know that you're making mistakes? Do I need to yell and shout out loud for you to know that these youths needs a direction that is positive, not just using them mentally, manipulating their minds just for your own benefits. After 5 years ndio hizo zimeisha. You're here now, you're coming back to ghetto now kwa msaada just to win a seat. What did you promise that you never made it possible for this youth? What did you promise that you never accomplished? And you're here now to come back for a seat. Leaders, I'm speaking to you. You need to think twice. And youths outside there, you need to think twice mazee. This time round, hatufai kukuwa manipulated. We need to stand firm and say that we need a leader that is responsible for this society. We need to stand up and say that we don't want this leader, we want this leader. Time for a better change. It is time for transition to a better life. We need to change this ghetto. We need to make this ghetto be a better place, a better society, a place youth can live, can enjoy the benefit of it. Keep tuned to Debbie Empire family kama kawaida, kama kawa. I'm your man, Mr. Idea, and I'm thankful so much for my boss, Mr. Debbie, for giving me this chance and opportunity to speak to you and to speak with the guy, with the Debbie family empire, with the Debbie Empire family at large. Until next.